Ng'eno Mkipsigis ameuawa na Ruto Kasongo Munandi. Sijasema President Ruto, nimesema Ruto Kasongo. Jambo la kushangaza ni hili, huyu ni Mkipsigis ameuawa na Munandi, lakini ikifika by election hautaona ati Wakipsigis watakataa kupigia candidate ambaye atapatianwa na Munandi Ruto. Unaona, yule Ruto amemuua Ng'eno ni Ruto Kasongo, sio President Ruto. By the way, Ruto hawezi kuua mtu, ni jamaa ameokoka, tena alikuwa chairman wa CU. Sasa Waluhya, usikilize hii maneno ya Sifuna sana. Waluhya wanasemaga wanakataa kuungana ati kwa sababu wako sub tribe nyingi, lakini Wakalenjin na hata sio sub tribe, mwingine ni Elgeyo Marakwet, mwingine ni
Hujambo mtazamaji wangu wa Kenya 360 Media, natumai u mzima mahali popote na u buheri wa afya. Langu jina ni Ite Safra Gathimiti, na huku tunasemaga ndani ya Kenya 360 News, we are always beyond the headline. So guys, tunakuambia pale Lee Funeral drama zinazidi kuchipuka, drama zinazidi kuchipuka pale Lee Funeral baina ya hawa watu wawili wa one term na watu wa two term. Ukumbuke kifo cha mwenda zake MP Ng'eno ni kifo ambacho kimeleta tetesi nyingi hapa ndani ya online media. Kimelete watu wengi wanasema huyu jamaa ni kuuawa aliuawa. Watu wengi wanasema huyu jamaa si kukufa, alikufa kifo genuine. Watu wengi wanasema huyu jamaa sio yani ati aliuawa, it was a setup. Sasa leo pale Lee Funeral kumekuwa na vita, kumekuwa na vita kwa sababu kuna watu ambao wanasema huyu jamaa aliuawa, na watu ambao wanamenshoniwa ati walihusika kwenye kifo chake ndio watu wa kwanza wanaonekana wakikuja kupatia familia yake rambirambi. Na nakuambia hii drama inazidi kutokea kwa sababu mpaka jana wakati watu walikuwa nyumbani kwa huyu MP Ng'eno, kulinyesha mvua ya ajabu ambayo haijawahi onekana. Kulinyesha mvua kama ya mafuriko. Zile tent zote zilikuwa huko zote zilibomoka, viti zote zikasambaratika, kumaanisha MP Ng'eno anakasirika na watu wenye wanakuja kwake nyumbani na wanajifanya wanampea rambirambi, ilhali walihusika kwenye kifo chake. Unaona? Sasa nakuambia pale Lee Funeral, mpenzi mtazamaji, saa hizi mambo ni mabaya, mambo inachemka pale Lee Funeral. Wakati watu wanakuja ku body view, wakati watu wanakuja kuangalia mwenda zake MP Ng'eno, kuna watu wanaleta bado zile politicals, vita zao za political. Unapata kuna watu wa one term wanapigana na watu wa two term. Watu wa wenye wa one term wanasema watu wa two term ndio walihusika na kifo rasmi cha mwenda zake. Sasa hii jambo imetuma pale Lee Funeral mambo isambaratike. Kumekuwa na ugomvi baina ya watu wa one term na watu wa two term. Nakwambia jambo hili limefanya mpaka familia iweze kuwa na huzuni kubwa. By the way, familia ya MP Ng'eno iko na wakati mgumu kwa sababu inashindwa itafanya nini. Mpaka wanashindwa kama saa hizi vita na drama zimeanza mapema hivi, what about siku ya mazishi? Unakumbuka hivi majuzi wakati Oscar Sudi alitembea nyumbani kwa MP Ng'eno, alipata kikundi cha vijana ambao walikuwa kwenye hema, na punde tu kikundi hichi cha hawa vijana walipoona Oscar Sudi amefika pale, walianza kuzua vita.
Walianza kutoa vita, na vile walianza kutoa vita walipigana, na kuna wengi walijeruhiwa kwenye vita hiyo, na hiyo kitu ndio inaonekana mpaka pale Lifino. Kuna watu hawaruhusiwi kuona ile waruhusiwi kuona ule mwili na wanataka kuona by force. Sasa mpaka inalazimu polisi watumie nguvu, unaona, inabidi polisi watumie nguvu, watumie mpaka vitoa machozi ndio wadisperse watu wenye wanataka kuona ile mwili by force. Ni kama kuna watu wanataka kuiba ile mwili ya MP Ng'eno. Wacha nikuambie, eh? Wacha nikuambie, ni kama ile mwili inataka kuibiwa. Ni kama kuna watu wanataka kuiba, hawajulikani na kina nani wanataka kuiba ile mwili. Lakini nakuambia sasa, kitu yenye inafaa saa hizi ni tuombee ile familia, kwa sababu ule mama aliachwa na MP Ng'eno ni mama mdogo sana. Politics ziweko kando. Kitu ambacho mimi nitasema, politics saa hizi kwa MP Ng'eno ziweko kando. Ule mama ako na uchungu mwingi sana, kwa sababu analia kwa sababu bwanake alikufa. Lakini tunaona pale watu wakienda hiyo matanga, watu wanapeleka drama zao, watu wanapeleka vita vyao vya kisiasa, watu wanaenda pale kama kubishana kwenye matanga. Unaona? By the way, kwa hiyo mazishi, hata jana ungeangalia pale kwenye walikuwa ukumbusho wake, kulikuwa na watu wanabishana. Unaona kuna mabishano ya watu wa one term na watu wa two term. Watu wa one term wanasingizia hii kifo ni watu wa two term walihusikana nacho. Unaona? Nao watu wa two term wamesema waache kuongelelewa vibaya, waache kuonekana ati ni hao walihusika na hichi kifo na si hao. Sio pale Lifino right now tunakuambia wewe mwenye una watch hii video, ombee tu ile familia, kwa sababu saizi wanapitia wakati mgumu sana, wanapitia wakati mgumu sana. Unaona, right now we are talking pale Lifino, vita vya kisiasa ndio viko hapo. Unapata wanasiasa wanapigania kwa mazishi ya mwenda zake, politician fighting hapo Lifino. That is a bad picture. Wanafaa waache hata mwenda zake apumzike, wanafaa hata wapatie mwenda zake respect, lakini unapata kama ile siku, hata siku ya matanga ilikuwa day two ya matanga, unapata vijana wanapigana, kikundi cha Oscar Sudi na kikundi cha hao vijana walikuwa huko home wanapigana vita mbaya sana. Mi kitu yenye ndasema, hii mazishi inafaa ikuwe na amani sana. Waache MP Ng'eno apumzishwe kwa amani, waache vurugu, waache vita, waache vurugu kabisa. Hivyo ndivyo tunasema, waache vurugu kabisa, kwa sababu unaona hii vurugu haina, hakuna kitu inaleta. Hii vurugu inalete yani picha mbaya kwenye yale matanga. Kitu yenye tunasema ni let us maintain peace. Our politician, let us maintain peace. To maintain peace, tupatie MP Ng'eno respect yake, tupatie familia yao respect yao, Na wale ambao wana celebrate kifo cha mwenda zake bado wapee ile familia respect. Kama ni watu wa one term wapatie MP Ng'eno respect. Kama ni watu wa two term wapatie MP Ng'eno respect yake. Unaona? Lakini tusikubali huyu jamaa tena tuone hiyo vita ikitokea vile imetokea hapo. Kumbuka huko ni ndani ya Kenya 360 News. I'm your favorite host, the one and only Safra Gathimiti, na nawalombo top sana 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 sana.